Ikiwa linatimiza miaka 85 tangu kuanzishwa kwake hapa nchini Tanzania. Ndugu mpendwa mtazamaji wa runinga hii ya Kilumile TV, kama mnavyoona maadhimisho haya, na haya ni maandamano ya waamini wote wa kanisa la Tanzania Assemblies of God jimbo la Njombe Kaskazini. Hebu endelea kutazama.
Mpendwa mgeni rasmi, Askofu Mkuu Makamu, mzee wetu Mwiche, kwenye maadhimisho haya kama ambavyo taarifa inaonyesha, tuna washirika wakongwe kuliko sisi wote hapa. Yesu aliwaokoa miaka huko nyuma, na tulitaka kwenye ibada hii na kwenye maadhimisho haya jimbo la Njombe Kaskazini kwanza linawapongeza kwamba wametembea na Yesu mwendo mrefu kuliko sisi wote na bado wanaendelea, na tunataka tuwape mkono wa kuwapongeza na kuwatia moyo kwamba waendelee mpaka wamalize vizuri. Kwetu sisi wanasimama kama kielelezo na mfano wa kuigwa, na kwa kweli tunajifunza mengi kutoka kwao, na hasa mimi kwa sababu kwenye ofisi yangu naye mkongwe mmojawapo pale, umemwona makamu wangu, nachota hekima kile kisima, yani kina hekima nyingi sana. Sasa ni heshima yangu, naomba nikusumbue mgeni rasmi, nikusimamishe. Tunasogea hapo hapo, tunakuja hapo hapo ili tukuombe utupe mkono wa kuwapongeza hao wazee wetu kwa niaba ya jimbo la Njombe Kaskazini. Na ninaomba wote hebu tusimame. Ni muombe mzee wetu Askofu Makamu Mzee Elieza Mtanga, mgeni rasmi, tukabidhie hii bahasha kwake angalau akapate maji ya kunywa. Pengine inawezekana si wengine tumeokoka, ni maombi hawa wazee. Jamani, tupige makofi yanaeleweka. Tupige makofi yanaeleweka, nimesema. Alafu tukuombe tena Mzee Edward Chosi, mgeni rasmi, tukabidhie maji yetu ya kunywa kwa Mzee Chosi. Nilidhani tunapiga makofi zaidi ya hayo yanayosikika kwa umati wa watu hawa tulionao. Nikuombe tena mgeni rasmi tukabidhie zawadi yetu kwa Mzee Samson Mkane. Sasa huyu ni mkongwe pamoja na Mzee Chosi wa mwaka 64 na leo ni 2024. Tumpigie makofi sana Bwana Yesu yanayoeleweka pamoja na vigelegele. Na unaona Mzee Mkane bado ana nguvu za kutosha. Piga tena makofi ya kutosha jamani. Yesu analinda, Yesu anatunza, Yesu anahifadhi. Pigie tena Bwana Yesu makofi yanayoeleweka tafadhali. Na ninaomba sasa tukae. Pendwa mgeni rasmi, Askofu Mkuu Makamu Dr. Mwiche pamoja na halaiki yote kwa ujumla, itifaki ikiwa imezingatiwa, tuko nyuma kidogo ya muda na tunataka tumalize kabla magari hayajawacha watu kwa ajili ya usafiri, lakini niseme tumejisikia vizuri sana kwa ajili ya ujio wako. Tulikumisi, unajua mzee wewe ni wa huku. Kwa hiyo Mungu amesikia maombi yetu na askofu mkuu akakutuma. Tumejisikia vizuri sana. Jamani, huyu mzee ni wa huku nyumbani. Hebu nimpigie Bwana Yesu makofi. Na huwa tunajisikia fahari kwamba katika taifa la Tanzania askofu mkuu yuko pale juu, ametoka hapa Manda, ametoka huku kwetu. Yaani tumpigie Bwana Yesu makofi. Na makamu askofu mkuu ametoka huku kwetu Lupembe ndani ndani kule. Kwa hiyo ofisi kuu imeshikwa na mkoa wa Njombe Na wilaya zake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna mtu aliwahi kuuliza neno jema linaweza likatoka Nazareti? Linaweza. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kiasi cha kutosha. Kwa hiyo sisi tumepata upendeleo pekee makamu askofu, na tumejisikia vizuri. Na kule kwenye halmashauri kuu muda ambao mimi nimekuwepo, yani mzee huyu anasema uzee ni dawa. Yani hii ndio dawa yetu kule halmashauri kuu. Pigieni Bwana Yesu makofi jamani. Sisi wengine vijana vijana, lakini na mimi sasa hivi naanza kuzeeka zeeka, miaka 64 sio haba. Wakati mwingine tukicheza cheza rafu kule mzee anatutuliza. Hebu wekeni kidogo gavana hapo, alafu sawa mzee. Kwa hiyo amekuwa akitusaidia sana. Sasa huyu ndio mgeni wetu rasmi, na ni heshima yangu sasa nataka nimlete kwetu. Nimlete kwetu kwa ajili ya hotuba, na ninaomba wote sasa tusimame. Halafu tunampigia Bwana Yesu makofi mengi ya kutosha, shangwe na vigeregere, wakati makamu askofu mkuu Dr. Mwiche mzee wetu na mgeni wetu rasmi anakuja hapa kwa ajili ya kutupa hotuba. Karibu sana baba, Mungu akubariki.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana, na kwa pamoja tutatenda makuu. Amen. Naomba tukae. Mpendwa askofu wetu wa jimbo na mchungaji kiongozi wa kanisa hili ndugu yetu Patrick Luwago, pamoja na kamati yako, wapendwa waangalizi wote wa jimbo hili pamoja na kamati zenu, viongozi wa idara kijimbo pamoja na kamati zenu, wachungaji wenzangu ambao mko mahali hapa, wanakwaya wazuri ambao mmenogesha hii sherehe, wake za wachungaji ambao mmefanikiwa kufika kwenye tukio hili, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, na wasalimu katika jina la Yesu. Huku wameitikia kidogo na upande huu, sijui nimewakosea nini. Na wasalimu katika jina la Yesu. Asante sana. Nimevaa kisherehe na niliambiwa hii ndio uniform, na nashukuru mwenyeji wangu amenitia moyo kuvaa kisherehe. Kwa kweli nimefurahi sana kuwepo hapa. Unajua mimi naweza kuwepo mahali popote nitakapotumwa, lakini si mahali popote utafurahia sana. Kuna mahali unaweza ukafurahi zaidi. Nilipoambiwa nakuja kwa mgeni rasmi hapa, tena ziara yangu ya kwanza kabisa kati ya ziara 20 nilizonazo, nimefurahi sana. Na shukuru sana ofisi yako ya jimbo kwa kunipokea na kunilaza pazuri. Kwa kweli nimelala pazuri. Kama nitahubiri ujumbe ukakosa kubarikiwa, tatizo ni mimi mwenyewe, itakuwa sio wale tena. Maana unapokosa kukaribishwa unaweza kukosa ujumbe wa kuhubiri. Lakini kama umekaribishwa vizuri ukakosa ujumbe wa kuhubiri, basi tatizo ni wewe mwenyewe. Kwa jamani, mkiona mkubarikiwa hapa, tatizo litakuwa kwangu. Lakini nakuhakikishia Utatoka tofauti na ulivyoingia. Nilete salamu kutoka makao makuu, kutoka kwa ndugu yetu Baba Askofu, nikivua kofia sio mbaya, kutoka kwa rafiki yetu, ndugu yetu. Unataka kumsikia? Basi ukitaka kumsikia nikisema ndugu yetu nasema ehe, yani nimtaje, si ndio? Kutoka kwa ndugu yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu, mbeba maono wetu, ndugu yetu Barnabas Mtokambali, askofu mkuu, anawasalimia. Kwa kweli yeye hajambo, na aliniagiza kabisa fikisha salamu hizi kwa watu wa Njombe Kaskazini, nami nashukuru nimefikisha. Tunazo salamu pia kutoka kwa ndugu yetu, rafiki yetu, katibu wetu mkuu, ndugu yetu Joseph Marwa amewasalimia. Pia kutoka kwa muhazini wetu ndugu yetu Ronald Swai, sio Ronald Swai, Nimrod Swai, samahani. Yeye anaitwa Nimrod Swai. Yeye tulikuja wote, mwenzangu amepitiliza kule Njombe Kusini, ndiko ambako amekuwa mgeni rasmi. Anawasalimia sana. Baada ya kusema hayo, baada ya salamu hizo, nitakuwa sijafanya fadhila kama sitashukuru waimbaji walioimba mahali hapa. Maana wote hao walikuwa wahudumu wa sherehe hizi, si ndio? Wote waliokuja kuimba hapa, wao wamekuwa wahudumu wa sherehe hizo. Kwa hiyo napenda niwapongeze, mmeimba kwa upako, kwa namna ambayo tukasema hakika hizi ni sherehe. Kwa hiyo hongera sana kwaya zote mlioimba, na hongera pia kwako wewe ambaye umefika kwenye tukio hili. Katika ibada hii nitahubiri habari za maadhimisho na uamsho, na Roho Mtakatifu na uamsho. Maadhimisho ni kumbukizi ya mambo yaliyotokea huko nyuma. Maadhimisho ni kumbukizi ya mambo yaliyotokea huko nyuma na yanaendelea pengine kutokea. Niitikie amina. Amina. Ndio maana ya maadhimisho. Labda kuna swali moja hapa ambalo yamkini limekuwa wanajiuliza watu hata kama hawasemi, lakini wanapenda kujua, je, maadhimisho ni jambo la kibiblia? Ni jambo la kibiblia? Kule kwetu Dar es Salaam mchungaji mmoja yani amesimama kupinga kabisa maadhimisho. Anasema huko ni kuabudu sanamu. Sasa huyu mtu anahitaji na yeye ajue kwamba maadhimisho ni jambo la kibiblia. Na jibu nililo nalo hapa ndio. Jamani, amina. Ndio, ni jambo la kibiblia. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari ule wa kwanza mpaka wa 17. Mungu sasa, kwa kuwa maandiko ni mengi na muda nilionao si rafiki sana, kwa sababu natakiwa niondoke mara tu baada ya maadhimisho haya kwenda kwenye kituo kingine.
Naomba uandike Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Lakini mimi nitagusa yaliyomo humo ndani kuonyesha kwamba haya ni jambo, mambo tunayofanya ni ya kibiblia. Ukisoma maandiko niliyokuambia, Mungu aliwaagiza waazimishe sikukuu ya vibanda, sikukuu ya majuma, waadhimishe sikukuu ya Pasaka. Na ninasema hivyo kwa sababu nimesha kuwepo na mimi TAG humu kwa muda wa kutosha, na nimeshawatambua Pentecost nje ya TAG. Si watu sana wa maadhimisho. Si jambo la kushangaza mchungaji hata wakati wa kuadhimisha Christmas, kuzaliwa kwa Yesu, mtu wala hata kufundisha washirika kwamba tunaposema Christmas maana yake nini, hafanyi. Tunapofika Pasaka, hata kufundisha tu hiyo Pasaka. Wa Pentekoste si watu wazuri sana kwenye uadhimishaji. Hapa wengine nawaona hapa, yaani siku ya Pasaka inakuwa ya kawaida kawaida tu, ibada tu, jamani leo Pasaka. Lakini mimi nilikuwa Mkatoliki. Bwana, sisi Katoliki tunajua maadhimisho. Wakatoliki tunajua maadhimisho. Kama ni Pasaka, ni Pasaka kweli kweli. Lakini natoa wito wa TAG mliopo hapa, hebu muhakikishe mnafanya maadhimisho. Jamani, amina. Yana muhimu sana, na nitakuonyesha katika somo langu leo. Ni muhimu sana sana sana. Kwa hiyo Mungu anawaambia waadhimishe sikukuu ya vibanda, sikukuu ya majuma na Pasaka. Ndiyo Mungu aliagiza yafanyike maadhimisho ya matukio muhimu yaliyofanyika. Ndiye yeye aliagiza. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 24 na kuendelea, anasema hivi: nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Hii Mungu alikuwa anaagiza baada ya kutoka wana wa Israeli wanatoka Misri, sasa wamekombolewa. Mungu anaagiza muendelee kuadhimisha hii Pasaka. Hii itakuwa amri ya milele. Mkikumbuka mlivyokaa utumwani na Mungu akawatoa, ni lazima muadhimishe. Itikia amen. Kusudi la maadhimisho ni kumshukuru Mungu. Jamani, amina. Kumwambia Mungu asante. Asante. Mungu anapendezwa na shukurani sana. Tunaposoma historia, kanisa lilianzia kule Igare mwaka wa 1939. Halafu baadaye yule akaondoka akakabidhi kwa Assemblies of God, na baadaye wazee waliopokea imani pale wakasikia kuna wamishonari wako kule Malawi. Wale wazee walitembea kwa mguu kutoka Mbeya maili 120 kwenda kuwafuata hawa wamishonari. Walipowapata huko wakawaleta, na wale wamishonari walipofika hapa Mbeya wakasema, wakaona kwamba ili kuifanya imani imarike ni vizuri kujenga chuo. Wakaja kujenga chuo kile pale cha Mbeya. Jamani, wazee wetu wakang'ang'ana na imani, wakang'ang'ana na huyu Yesu, wakang'ang'ana na huyu Roho Mtakatifu, wakang'ang'ana. Nimefurahi sana jimbo kutambua wazee wale tangu mwaka 64 wamempokea Yesu. Vijana, mmewaona hao wazee? Mmewaona? Wewe unapokea Yesu alafu unapita siku mbili wamekutukana. Wamenitukana. Kama ndivyo mimi naacha. Nashangaa wengine wanazira kanisa, wengine wanazira hata kwenye idara. Ni ujinga. Hata shetani anashangaa na kushangaa, anasema hivi wewe una akili? Mtu anaondoka anasema nawaachia kanisa lenu.
Jinga huyu. Si ni ujinga huo? Tunaung'oa katika jina la Yesu. Elewa kile ulichoamini. Haleluya. Hawa mnaowaona hawa wamepita kwenye misukosuko mingi. Misukosuko ni kawaida. Ni kawaida na ni lazima tushinde. Yesu anaondoka, anakwenda mbinguni, anawaambia wanafunzi wake, ulimwenguni mnayo dhiki nyingi, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Alafu tunakuwa na washirika na michanganyo changanyo ovyo ovyo tu. Mimi nakusihi uimarike wewe. Jamani, amina. Uimarike. Sasa tunapofanya maadhimisho tunamshukuru Mungu. Tunasema, Mungu, wewe ulitembea na wazee wetu wale, kutembea kwa mguu, hakukuwepo na magari wala baiskeli, wanafuata imani. Watu hawaje wafundishe vizuri imani ambayo wameipokea na wakailinda, wakaitunza. Tunapoadhimisha tunasema, Mungu asante Bwana, wewe umetuwezesha kufikia miaka 85, na wewe Mungu unaendelea kutembea na sisi. Wewe Mungu unaendelea kutembea na kanisa hili. Wewe Mungu unaendelea kujifunua. Wewe Mungu unaendelea kutoa pepo. Wewe Mungu unafanya viwete watembee. Wewe Mungu unafanya wasiozaa wazae. Si jambo dogo jamani, amina. Sio jambo dogo kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu sio jambo dogo kumshukuru Mungu jamani, amina. Ndio kusudi. Maadhimisho haya si kwa ajili ya kumuinua Luwago, nitikia amina, wala si ya kumuinua mtoka mbali na Muiche, wala si ya kumuinua mwanadamu awaye yeyote. Tunamuinua Yehova, tunamuinua Bwana. Yeye ndiye anayetawala maadhimisho haya, kwamba wewe Bwana uinuliwe. Hatumtukuzi mwanadamu, hatutukuzi viongozi, tunakutukuza wewe na Roho wako Mtakatifu, ya kwamba wewe ni Bwana uliyesimamisha kanisa lako mpaka kufikia leo. Maadhimisho ni ushirika. Haleluya. Maadhimisho pia ni nini jamani? Ushirika. Si unaona hapa kutoka Lupembe, nimefurahi sana kwamba Lupembe nako kuna kanisa. Mimi natoka Lupembe kama alivyosema askofu, natoka Lupembe. Kwa hiyo najua wakati naokoka mimi sikuamini, sikuelewa kwamba kuna wazee wanaokokaga kulingana na mazingira niliyokulia huko, kwa sababu huko ukisema hunywi pombe au ulanzi, wanaweza kukutafutia mganga akufungue unywe pombe, akufungue unywe ulanzi. Kwa hiyo askofu, asante kwa kufikisha kanisa huko. Mungu awabariki. Tumeonana na watu kutoka maeneo mbalimbali. Tumeona kwaya hapa mbalimbali ambazo hamjazisikiaga. Na hapa leo tukirudi huko kuna vitu tumejifunza kwa ushirika huu. Sio sawa sawa na wale ambao hawakufika. Leo sasa hapa tunajifunza, tunadadagua maana ya maadhimisho Bwana. Unaona eh? Sasa unatoka umeelewa. Na kwa kuwa umeelewa, inawezekana kabisa sisi tunakualika hata Dar es Salaam uje kwenye siku ile ya kilele kwenye uwanja wa Taifa. Unajilipia mwenyewe. Mbona mnaendaga kununua vitu huko mnafikiaga kwa nani? TAG na walipiaga? Si tunaendaga wenyewe peke yetu. Sasa sisi tunakualika, nikikufundisha hapa maadhimisho Naamini utajiandaa mwezi wa 7 karibu Dar es Salaam. Maana ni ushirika. Tutafurahi kuona wanaotoka Njombe Kaskazini wanakuja pale kwa ajili ya ushirika huu. Haleluya. Yaani huyo Mungu ndiye anazungumza. Anasema mnapofanya maadhimisho na sherehe namna watoto wanauliza, kwa ni nini? Basi mnawaeleza. Anawaambia wana wa Israeli, muwaeleze yale yaliyofanyika huko na jinsi Mungu alivyotenda miujiza. Na sisi wa TAG leo tunapofanya haya, vijana watauliza ni kwa nini maadhimisho? Tunawaeleza ya kwamba jamani, kanisa lilianza miaka mingi tangu 1939. Unajua kuna watu wanafikiri TAG ni kama ministry ya juzi. Sisi tumekuwepo kabla ya uhuru. Wazee wetu waliombea uhuru, walimuombea Nyerere apate uhuru. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo sio la jana. Na nyinyi mtaulizwa, na nyinyi vijana mko hapa na leo ndio mnasikia, najua mlikuwa hamjui. Simameni na kanisa hili. Ni kanisa la kipekee. Kwani dini ngapi zimeanzishwa na zimekufa? Ministry ngapi ambazo zimeanzishwa zimekufa? Jamani, hii inadunda miaka 85. Tunapowaeleza hao watoto, tunawarithisha, tunawaambia kanisa lenu hili, na ninyi kaeni na Mungu huyu aliyetembea tangu 1939 mpaka kufika leo, tunakabidhi kwenu, na nyinyi muwe waaminifu. Ataonekana kwenu, atadhihirika kwenu, atawabarikia maisha yenu vijana, atawatendea makuu, mtakuwa wakuu katika taifa hili. Haleluya. Ninawahusia hivyo. Ninawahusia hivyo. Ninawahusia hivyo vijana. Mpo? Vijana mpo? Simameni na imani ya kanisa hili. Acheni kuchakachua. Mkichakachua Mungu atawaacha. Lakini mkikaa katika utakatifu, nataka niwaambie Mungu atatikisa. Na hivi tuko ndani ya moto wa uamsho. Tunataka nchi itikisike. Tuone. Tunataka tuone yule Mungu aliyetembea na watu wale, aliyetenda na watu wale, aanze kuonekana kupitia vijana wetu wakiwa mashuleni ambako shetani amejenga ngome, kwenye vyuo, uovu aina mbalimbali, roho za ushoga ambazo zimekithiri. Ninyi vijana wetu mkabomoe. Tuweke imani yetu kwake, kama anavyosema katika Mathayo 7:7. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Luka 11 mstari wa 9 mpaka wa 13 anasema nami nawaambia ombeni, nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Utakuta kuna vitu vingi anavyozungumza pale ambavyo vinaashiria Roho Mtakatifu hamvamiaji mtu hivi hivi, anamjia mtu aliye tayari, anamjia mtu aliye na kiu. Unajua sasa hivi nimefanya tafiti zangu, wapo Wakristo wengi makanisani mwetu ambao wananena kwa kuigiza. Sio kama mtanielewa. Wanaigiza, ile nguvu haimo, lakini wananena kwa sababu walimuona mchungaji ananena hivi, walimsikia nani ananena hivi, na wenyewe wanaigiza. Tunataka original, yani ya kunena inayozalishwa na Roho Mtakatifu, ili moto wa uamsho ulipuke, ili moto wa uamsho ulipuke. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Nasema tena tumechoka kukaa kama watumwa katika nyumba ya baba yetu. Wakati wa kuonewa umekwisha. Wakati wa kuishi na vidhambi dhambi umekwisha. Wakati wa kuingia makanisani, hata wachawi wanaingia kanisani, ibada inaendelea, Wenyewe wanaloga, wakati huo umekwisha. Tunataka wakifika mlangoni pale wanakutana na Roho Mtakatifu, wanakutana na nguvu ya Mungu. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu na uamsho. Uamsho hautakuja bila kuwa na Roho Mtakatifu. Niseme tena, hatuwezi kuishi maisha matakatifu bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi cha utakatifu. Jamani, tuko pamoja? Nataka nikwambie madhaifu mengi ulio nayo ni mapungufu ya kutokuwa na Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, inakwambia anakusahihisha unapotaka kukosea. Atakwambia hapa umemjibu mwenzako vibaya, atakwambia nenda kamuombe msamaha.
Kila mtu miongoni mwetu apate wema akajengwe. Kila mtu miongoni mwetu apate wema akajengwe. Kanisa adui yako, rafiki yako akiwa kanisa adui yako, rafiki yako akiwa.
Sema.